Ciana nyitwo mĩgwate, aciari maratinda makĩrĩra makĩũria ciana ciao cikũ. Alafu ati wamũria ũguo rĩ, ati wewe mũkĩgu. Wamũria ũguo rĩ, ũgatuĩka wĩ incompetent. Hii mtu mjinga ama na si mjinga? Anashinda kitu kana sisi. Ati anasema Riggy G na sisi, ati sisi hatuna akili. Hatuna akili. Anatuambia ati anataka kutupeleka Singapore. Alituahidi kwamba atajenga factories za value addition ndio vijana wetu wapate kazi hapa nyumbani. Amejenga factory hata moja? Badala yake anatuambia vijana waende ng'ambo kule Russia wakauawe, na wakiuawa yeye ndiye analipwa pesa. Wazazi wanauliza mpaka sasa wanalia, wanauliza watoto wetu ulikosa kuwapatia kazi hapa nyumbani, ukawapatia kazi kule ng'ambo. Ng'ambo sasa ni kuuawa na uawa, kwa sababu wanapelekwa kwa vita ambao hawajui ni ya nani. Hawajakuwa trained kupamba ya vita. Vijana wametoka hapa kufika kule, sasa pia kule kumeingia vita ingine. Wazazi wanauliza watoto wetu wale wako hapa Middle East watarudi wakiwa hai ama pia tutaletewa masanduku? Huyu mtu aende nyumbani asiende? Sisi mimi ile kitu nataka kuwaomba jameni, watu wetu wa hapa Kiawara na Kieni West, vile nimesikia ndugu yangu Riggy G akisema tafadhalini mumulike, mumulike. Mimi nakumbuka 2022 tulikuja na Riggy G mwenyewe hapa, tukatafutia yule, tukaombea huyu mzee kura hapa, si ni kweli? Lakini mzee ndiye huyo ametuuza, si ndiye huyo ametuuza? Nilikuwa natembea siku hizo huku, mimi nashangaa. Unajua nilikuwa najua na hii mtu anaitwa Kanini Kega. Nilikuwa najuana na yeye. Nilikuwa najuana na yeye. Lakini tulikuja hapa kwa sababu tulikuwa tumeingia kwa hiyo chama hiyo. Hiyo ya Kasongo. Tukanyorosha hii Kanini Kega, mpaka mwishowe mkakubaliana na sisi. Kumbe mlitupa yule mtu alikuwa anafanya kazi. Ndio mimi nasema tafadhalini, hata tukisema Ruto ni one term, hata huyo mzee mimi nakubaliana na ndugu yangu Riggy G, huyo mzee cheni akuwe one, mzee akuwe one. Harambee! Thank you.
Munisaidie tumkaribishe kuzo wetu from the land of Abagusii, Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Kiawara harambee! Harambee! Mimi ndio nimetembea distance mrefu zaidi kuja hapa kutoka Nyamira, na nimekuja kusikia kama nyinyi bado tuko line moja kabisa. Eti mnasema muko wapi? Eti wapi? Again? Ah, sawa, tuko pamoja. Mimi nawashukuru sana, washukuru hawa ndugu zetu wote. Tumekuja hapa kwanza kabisa, kabla sijazungumza, ningewaomba tafadhali wananchi, leo ningetaka kupeleka risala ya rambirambi ya kipekee kwa familia ya yule mjumbe anaitwa Johana Ng'eno ambaye alifariki jana kwa ajali ya ndege. Kule nyumbani ni jirani wetu na wale tunakaa nao pamoja, na tukiwa kwa kanisa leo asubuhi tumesema uchunguzi ufanywe, ibainike wazi ni kitu gani kilifanyika kwa hiyo ajali, kwa sababu wananchi, nyinyi hapa Kiawara mnajua watoto wamechomekea hapa hii shule inaitwa Endarasha, mpaka saa hii hatujui ni kitu gani kilifanyika. Nyinyi mnajua? Hatujapata ripoti kutoka kwa serikali ni kitu gani kilifanyika. Mkuu wa majeshi yetu ameanguka na ndege akafariki. Mpaka